Serikali inapojiongeza mishahara ni kama kunyanyasa mwananchi, kwa sababu wananchi ndio wanafaa kuwa, kuna wananchi wenye wako na mapato ya chini sana, na hao tayari wako na mishahara. Hiyo mishahara inawatosheleza kujiendeleza vile wanajiendeleza. Kwa hivyo sisi kama wakaaji wa Western tumekataa, tunasema hiyo ni kama kutunyanyasa, kutudunisha. Na wakiongeza bei ya mafuta tayari hiyo imeongeza kila kitu, kwa sababu hata hiyo vyakula italetwa kwa maduka na hiyo mafuta. Wakiongeza mafuta wameongeza bei ya kila kitu. Kwa hivyo mimi naona si fair.
Sisi tulichagua watu tukiwa na matumaini ya waenda kutusaidia, na wao wameenda wamekeuza mambo, imekuwa ni matumbo zao. Unaona, sisi wenyewe hapa chini tunawaangalia tu mambo ambayo wanafanya, sababu mtu kuenda aseme eti mimi ninataka niongezewe mshahara, anaumiza mimi ambaye niko chini kutumtolea ushuru ndio yeye aongezewe mshahara. Si unaona hii ni kazi ngumu ndugu yangu. Hapo kusaidiana wenye hao bunge, mawaziri wenye deputy president wenye wanasema ongezewe mshahara wanatufinya sisi. Ni kama tu mtu kuchukua mawe na kuwekelea. Unaona? Kubeba kichwa itakuwa ni ngumu.
Hatua ya kujiongeza mshahara nyinyi kama viongozi, hiyo ni makosa makubwa kwa Wakenya. Hiyo ni chekeli. Mmetuonyesha hamuna chochote mnaweza saidia Wakenya.
Na mimi kama mwananchi wa kawaida, mtu ya bodaboda hapa chini, nataka niseme ya kuwa serikali haiko fair kabisa kwa wafanyakazi wa serikali hawa wenye hawajaongezewa mshahara, kwa sababu serikali imedanganya ya kuwa inaongeza ushuru ya 54% kwa mtu mwenye anapata more than 1 million shillings, 54,000. Sasa 54,000 instead ya 54,000 inakatwa kwa mshahara ya wafanyakazi wenye wako serikalini wakubwa, imeongeza more than hiyo 54. Kwa hivyo inamaanisha serikali wamejiongezea mshahara zaidi kuliko hao wengine. Serikali haiko fair na inatakana wage bill ya serikali ikuwe sawa, na wakati inakatwa pesa kwa payslip za serikali za wafanyakazi wa serikali inafaa ikatwe sawa. Na nataka niseme ya kuwa serikali ime blackmail watu wafanyakazi wa serikali wa kawaida na wamejiongezea mshahara na ambayo sio fair. Kwa haya yote nasema ya kuwa wakati serikali inafanya mambo haya yote, ichunge sisi watu wa chini, kwa sababu tunaumia, kwa sababu kuna fedha ambazo zinaongezwa kwa bidhaa muhimu ambazo sisi tutatushinda kujikimu kwa wakati huu. Naomba serikali kwa heshima ya rais na wahusika ya kuwa wasaidie mwananchi wa kawaida. Kwa haya yote mwananchi wa kawaida hasiumie.